Kwingineko ni kuwa serikali imesisitizia dhamira yake ya kukabiliana na vizuizi vinavyoathiri uwezo wa wanawake kuchangia katika kuleta mabadiliko humu nchini. Katika hotuba yake kwenye hafla ya kuchangisha fedha katika shule ya upili ya wasichana Isiolo, kaunti ya Isiolo, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametambua kuwa wasichana humu nchini wanakabiliana na changamoto za kipekee yani katika kupata elimu bora, ikiwemo mila potovu kama vile ukeketaji wa wasichana na hata ndoa za utotoni. Mwanahabari wetu Grace Ahati anatuarifu kikamilifu.
Katika azma ya kuwawezesha wanawake na watoto wa kike nchini, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza dhamira ya serikali ya kubomoa vizuizi vinavyoathiri uwezo wa wanawake kuchukua nafasi zao ili kuchochea mabadiliko nchini. Gachagua amezungumza haya katika shule ya upili ya wasichana ya Isiolo, kaunti ya Isiolo, ambapo amekiri kuwa wanawake nchini wanakabiliwa na changamoto za kipekee kama vile vizuizi vya elimu bora na mila potovu.
In Isiolo, teenage birth rate remains high at 18%, with girls between 10 and 14 years giving birth and dropping out of school. In spite of interventions of ending FGM by 2022, it is saddening that more than 65% of girls between 15 to 19 years have undergone the cut. This is against a national average of 21%. FGM triggers early marriage after this forced transition. It deprives the girls of their childhood as they start a prolonged, miserable adult life which they are not ready for. They are ready for school, not ready for marriage.
Gachagua sasa amesisitiza haja ya kukabiliana na changamoto hizo na kuhakikisha kuwa wanawake wanapata fursa sawa za elimu na kushiriki katika maendeleo ya jamii. Vilevile amedokeza kuwa serikali inalenga kukomesha mila potovu kama vile ukeketaji ifikapo mwaka 2030, huku akisisitiza kuwa lengo hilo linaweza kuafikiwa kwa kupanua fursa za elimu kwa wasichana nchini.
Kenya is committed as a country to meeting the international target of ending this practice before 2030. Expanding education opportunities for girls is one of the strategies. We cannot allow the dreams of our girls to be subjected to practices that snatch them the passport to a bright future. The Kenya of today and the future is for all girls and boys, men and women.
Wakati huo huo, Naibu Rais ametoa wito kwa maafisa wa utawala kufanya kazi bega kwa bega na vyombo vingine vya usalama ili kukomesha mila za zamani ambazo zinadumaza maendeleo ya wanawake.
I want to urge the national government administration officers present and across the county to work extra hard with other security agencies to end these retrogressive practices, not just in Isiolo, but the whole country. We are aware that the county has only about 38 secondary schools, with less than 10 being boarding institutions. Further, day scholars walk for over 5 kilometers to reach the nearest secondary school. This calls for massive expansion of infrastructure.
Kauli ya Gachagua inajiri wakati huu ambapo kaunti ya Isiolo inasalia kuwa miongoni mwa maeneo 22 nchini yaliyo na viwango vya juu vya ukeketaji, huku takwimu zikionyesha kuwa takriban asilimia 25 ya wasichana wenye umri wa kati ya miaka 15 na miaka 19 wamekeketwa ikilinganishwa na wastani wa kitaifa wa asilimia 21. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.